Katika majina yaliyotajwa ndani ya Qur'ani, jina ambalo limerudiwa kwa idadi kubwa zaidi ni jina lenyewe la Allah huyo huyo, ambao ndani ya Qur'ani jina Allah limetajwa mara 2698. Jina Allah ndani ya Qur'ani limetajwa mara 2698. Ndani ya Biblia jina Allah limetajwa mara 15, jina Yehova limetajwa mara 15. Kwa hiyo utagundua kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa kujipendelea, kujionyesha yeye ni zaidi, katika majina yote yaliyotajwa ndani ya Qur'ani, jina Allah ndio limetajwa kwa idadi kubwa kuliko jina lolote, kuonyesha huyo ndio muumba wa mbingu na ardhi. Na ukitaka kujua hilo, angalia jina Allah. Hata pale tunaposema la ilaha illa Allah, ni herufi tatu ndio zimeunda jina hilo. Jina Allahu limeundwa na herufi tatu, japo Allah ni herufi nne, lakini kuna herufi moja imejirudia. Kuna alif, kuna lam, alafu kuna he, herufi tatu tu. Lakini pia hapo unaposema la ilaha illa Allah ni herufi tatu zile zile. Hakuna kitabu chochote wala lugha ya namna yoyote ambayo jina la Mungu linaweza ikajirudia katika kujipwekesha. Ni jina Allah peke yake, la ilaha illa Allah. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Hakuna lugha yoyote. Kama yupo mtaalamu wa lugha yoyote duniani, tutamkaribisha aje aunde jina la Mungu, alafu jina hilo hilo herufi zile zile ziunde umoja. Hakuna. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utagundua kwamba Mwenyezi Mungu tunayemtaja hapa ni Allah ambaye ndani ya Biblia ni Yehova. Tunamuuliza Bwana Yesu. Hapa naenda in short kidogo. Je, kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu, Mungu ni zaidi ya mmoja ama ni mmoja? Naomba nisomee kitabu cha Marko sura ya 12 aya 29.
Marko
12:29.
12:29.
Na
Tutasoma kama ilivyoandikwa.
soma 29.
12:29, kitabu cha Marko. Naam.
Inasemaje?
Na yasema hivi,
Inasemaje?
ni kwa amri zipi? Ngoja nianze chini huko. Yasema hivi 29 hiyo.
29. Ile 29 kabisa.
Ngoja nianze hivi. Na mmoja wapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana,
Aha. Alipowasikia Bwana Yesu, aha.
naye akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Yesu akatambua ya kwamba amewajibu vema.
Akamuuliza katika amri
Akamuuliza katika amri. Aha.
zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Aha. Sikilizeni Wakristo na Waislamu. Bwana Yesu anafundisha kama mimi ninapofundisha hapa. Watu baada ya Yesu kugundua kwamba washamuelewa, kuna mtu mmoja akauliza swali, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Sikilizeni amri ya Mungu hiyo. Aha.
Yesu akamjibu,
Yesu akamjibu akasema, sikilizeni amri ya Mungu ya kwanza, ya kwanza ndiyo hii.
ya kwanza ndio hii,
Aha.
sikia ee Israeli,
Sikilizeni enyi wana wa Israeli.
Bwana Mungu wetu
Bwana, sikilizeni vizuri. Bwana Mungu wetu, sio mimi Bwana Mungu wenu. Bwana Mungu wetu, na Yesu akiwemo.
ni Bwana mmoja.
Bwana ni mmoja. Unaona maneno haya? Haihitaji nguvu. Yesu anafundisha, anasema sikia enyi wana wa Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Maliza.
Nawe mpende Bwana Mungu wako
Kwanza umpende Bwana Mungu wako, sio ipenda Bwana miungu yenu. Mpende Bwana Mungu wako. Aha.
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na akili zako zote, na nguvu zako, mpende Mungu. Aha.
Na ya pili ndiyo hii, pende jirani yako kama nafsi yako.
Aha. Kama unaona maneno, tunawapenda jirani zetu na ndio maana tumekaa nao hapa. Tunawapenda kama nafsi zetu kwa sababu hatuhitaji waingie motoni, na ndio maana tunawafikishia. Kwa hiyo mada ya leo tumezungumza kwa kifupi sana kwamba kati ya Yehova na Yesu ni mmoja. Majibu yanaonyesha kwamba Yehova na Allah ni mmoja, kwa sababu Yehova ndio amemtuma Bwana Yesu. Tumegundua kwamba Yehova ndiyo Allah kwa mujibu wa vitabu. Kwa nataka nimalizie andiko la mwisho ili ndugu zetu waweze kutambua kwamba sisi Waislamu tunaposema Mwenyezi Mungu ni mmoja, haina maana tunakosea, bali tunafuata vitabu vinavyosema.
Kuona wao wanao nafasi ya kuweza kutambua kwamba Mwenyezi Mungu mmoja ambaye anastahili kuabudiwa na watu wote ni nani. 17:20 Yohana.
17 Yohana.
20 Yohana.
Nasema hivi 17:20 Yohana nasema na wote
Naam. Inasemaje? 20:17.
20:17.
Naam.
20:17 inasema hivi 20:17 inasema Yesu akamwambia,
17 inasemaje? Sasa hapa Bwana Yesu anawafundisha wana wa Israeli, akamwambiaje?
usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Nenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa hiyo Yesu anajigamba kwamba Mungu wake yeye ndiye Mungu wetu sisi. Kwa hiyo Mungu hapa ni mmoja kwa mujibu wa mafundisho ya vitabu vyote. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna hoja, mwenyekiti, naomba nitumie muda huu mfupi kabisa kuacha fursa ili yapatikane maswali mengi ili ndugu zetu waweze kufahamu haya tunayoyafundisha kwamba ni mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.